Leo Tigo Tanzania tunapenda kuitambulisha simu mpya ya Kitochi. Simu hii imetengenezwa na kampuni ambayo ni maarufu sana na kampuni ambayo inaweza kutengeneza simu ambazo zina ubora wa hali ya juu, kampuni ya Tecno. Simu hii tunawaletea leo ni kama mwendelezo wa azma yetu ya kuhakikisha kwamba watu wote wanaweza kuunganishwa na huduma ya mtandao wa 4G. Simu hii kama mnavyoiona ni simu ambayo inaonekana ina muonekano rahisi zaidi. Tumeleta simu hii ambayo inaweza kutumika na watumiaji wa aina yoyote ile kama mnavyoiona jinsi inavyoonekana hapa. Ni baada ya kufanya utafiti na kupata mawazo na feedback nyingi kutoka kwa wateja wetu kutoka kwenye simu ya kwanza ambayo tulikuwa tumewaletea mwaka jana ya Kitochi, na sasa tunawaletea simu ya pili aina pia ni Kitochi ambayo ina uwezo mkubwa wa 4G, ina muonekano mzuri, lakini pia inawarahisishia wateja katika matumizi ya application mbalimbali ambazo zipo kwenye simu hii. Simu hii kama mnavyoiona ni ya kitochi, inatumia batani za kawaida, lakini ina uwezo mkubwa sana na inakuja na application zote maarufu ambazo ni za mitandao ya kijamii pamoja na email, lakini pia inakuja na browser nzuri kabisa kwa ajili ya kutafutia vitu tofauti tofauti kwenye mitandao. Simu hii inakuja na application ya YouTube kabisa, ipo pre-installed, inakuja na Facebook, inakuja ina WhatsApp, inakuja ina Gmail, ina Twitter, ina Google Assistant. Lakini kitu kingine ambacho ni kikubwa zaidi kuhusiana na simu hii pamoja na muonekano wake, lakini inakuja na store ambayo ni application store, ambapo watumiaji wanaweza wakaenda kwenye application store wakapakua application yoyote ile waipendayo kwa ajili ya kuitumia. Simu hii ina uwezo mkubwa hata kwenye upande wa internet kama nilivyosema, inaweza kusupport 4G na pia ina uwezo mkubwa wa kutoa internet kwa vifaa au watu wengine hadi 10. Inaweza kufanya kazi kama wifi router pia. Kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya hivi kwa sababu tunataka kuwaunganisha Watanzania wengi zaidi ambao hawajaunganishwa na huduma ya internet ili waweze kujua ni nini ambacho kinaendelea upande wa internet. Tigo kama ilivyo, sisi ni kampuni ya mawasiliano ambayo tunaongoza nchini kuweza kuhakikisha tunaunganisha wateja wetu na ulimwengu wa kidijitali. Tunaunganisha kwa namna ambayo hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuwaunganisha kirahisi kama sisi Tigo tunavyofanya. Kama mnavyofahamu, wateja wengi wanapenda kutumia simu ambazo zina internet, lakini kulingana na uwagari wa simu zenye internet sokoni, wateja wengi wanashindwa kumudu gharama za simu zenye internet ya kasi ya 4G. Sisi Tigo tumeamua kuja na matoleo mbalimbali ya simu za kitochi ambazo zina uwezo mkubwa wa internet, lakini bei yake ni ya chini sana. Kwa hiyo manake tunaondoa ule ugumu wa wateja kuweza kumiliki simu ambazo zina uwezo wa intaneti ya kasi zaidi. Simu hii itakuwa inapatikana kwenye maduka ya Tigo nchi nzima kuanzia leo na bei yake ni nafuu sana, ni shilingi 47,900 pekee. Na mteja akishanunua simu hii anapata Facebook bure mwaka mzima. Tunapenda kuwakaribisha kwenye maduka yetu ya Tigo wateja wote ili waweze kujipatia simu hizi ambazo ni bora na zimeboreshwa zaidi.
Tigo ni kampuni inayoongoza kwa mageuzi ya kidijitali hapa nchini. Kwa hiyo kila mara tunafanya tafiti kuweza kujua sio tu kwa maana ya huduma, lakini hata vifaa vya kupatia zile huduma, wateja wetu wanataka vifaa vya namna gani. Ndio maana mara zote tunaleta simu, matoleo ya simu kama alivyosema mkubwa, tunaleta matoleo tofauti tofauti ambayo yanakidhi haja ya wateja wetu tofauti tofauti. Na kupitia simu hii ya Kitochi Smart kama mnavyoiona ni simu ambayo ni ya kisasa kabisa, kwa maana ya kwamba unaweza ukatumia internet.
Na lengo kubwa bado kuna wateja wengi ambao hawajaunganishwa na mtandao wa internet. Katika kuboresha shughuli zao mbalimbali wanahitaji internet. Kwa hiyo tunafikiri kwamba kifaa hiki au simu hii ya Tecno Smart Kitochi ni simu mwafaka ambayo itaweza kuwachukua sasa wale wateja wetu ambao walikuwa bado hawajaunganishwa kwenye internet kuweza kuunganishwa kwenye internet. Na wateja wa Tigo wategemee nini? Nafikiri hiyo ni kitu ambacho kila siku tunaweza kuahidi mbele yenu kwamba tunaendelea kuleta huduma na bidhaa ambazo zinakidhi mahitaji ya soko, lakini zinakidhi mahitaji ya wateja wetu. Kila wakati tunafanya tafiti kuhakikisha kwamba tunawaweka wateja wetu mbele, kwa maana ya kwamba wanapata kile kitu ambacho wanastahili kutegemeana na hali yake ya uchumi na hali yake ya eneo analokaa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuendelee kukaa mkao wa kula. Tigo hakulali, kila siku kuna jambo jipya. Kwa hiyo tuendelee kukaa tukisubiri kwamba ni kitu gani kitakuja, lakini ofa ambayo tumeiweka kwenye simu hii kwa kuweza kusema kwamba unapata Facebook mwaka mzima. Kwa nini tunaweka ofa kama hii? Wateja wengi ambao labda walikuwa hawajaunganishwa kwenye mtandao wa internet, hii inaweza ikawa ni simu yake ya kwanza kuingia nayo kwenye internet. Kwa anahitaji huduma au anahitaji content ambayo itampa urahisi au itampa kitu cha kuweza kuzoea matumizi au kuingia kwenye kutumia mitandao ya kijamii. Na kama mnavyotambua, Facebook ndio mtandao wa kijamii unaotumika zaidi dunia nzima, lakini na Tanzania ni mtandao wa kijamii ambao unatumika kwa wingi zaidi. Kwa hiyo ndio maana tunaweza kumpa mteja wetu Facebook free au ya bure kwa mwaka mzima ili aweze kuzoea matumizi ya internet na iweze kumuunganisha na ndugu jamaa na marafiki popote pale alipo, lakini vile vile akiendelea kutumia application nyingine kemkem ambazo ziko huku kwa ajili ya kuleta tija kwenye kazi yake au shughuli yake ya kila siku.